Unapopitia usaliti, fanya yafuatayo. Jambo la kwanza, usiigize kuwa hujaumia. Kufanya hivyo ni kuchelewesha mchakato wa uponyaji. Usiigize kuwa hujaumia. Jambo la pili, usijihukumu kwamba ni wewe umesababisha. Usijihukumu. Kila mtu ana uhuru wa kufanya maamuzi. Kumbuka hata Mungu ametupa uhuru wa kuchagua mauti ama uzima. Usione kama ni wewe umesababisha mtu kukusaliti. Jambo la tatu, usijihukumu kwa kosa la mtu mwingine. Usijiadhibu wewe ukaacha kula, ukaacha kuvaa, ukaacha kazi, ukaacha shule, ukahama mkoa, ukabadilisha namba. Usijiadhibu kwa kosa la mtu mwingine. Jambo la nne, rudisha focus kwako. Jipende, jispoil, jifanyie mambo mazuri, take care of yourself. Ile care uliyokuwa unampa mtu mwingine irudishe kwako ili wewe uweze kupona. Jambo la tano, kipindi cha usaliti ni kipindi kina mchakato wenye hatua mbalimbali. Hatua ya kwanza utapitia mshtuko, hatua ya pili utapitia kutokuamini, hatua ya tatu utapitia kukataa ukweli, hatua ya nne ni hasira, alafu majuto. Ni mchakato endelevu, usiharakishe safari. Jambo la sita, jilete karibu na Mungu, shiriki ibada. Usimkasirikie Mungu, si Mungu aliyekusaliti. Kufanya ibada itakusaidia your sanity, kwa sababu unaweza kuharibika. Jambo la saba, achana na visasi. Visasi havinaga matokeo mazuri. Sio mchakato mwepesi kipindi ambacho unakipitia, lakini kinavukika. Jipe muda. Like, share, comment kwenye video hii na usiache kufollow kwa ajili ya video nzuri zaidi. Nick Shaboka.